Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, huu ni msimu wa maua mekundu, sio msimu wa maua meusi. Na Rayvanny na Vanny Boy ameamua kuachia moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP yake. Ameanza na moja inaitwa I Love You, ni bonge moja la ngoma. Audio amefanya producer moja anaitwa Gachi B, then video imefanywa na director Eris Mzava. Hongera sana Eris Mzava kwa kuweza kutupatia kichupa kikali kama hiki. Mambo kama haya tumezoea kuyaona kwa kina director Kenny pamoja na Anskana na wengine wengine, lakini this time around Eris Mzava amefanya yake bane. Ngoma ya I Love You ni ngoma fulani ya mapenzi mapenzi na inapatikana kwenye EP ya mapenzi mapenzi. That's why hiyo EP ya Rayvanny na Vanny Boy akaiita Flowers. Ina ngoma kama tano. Ngoma ya kwanza ni hiyo I Love You, ngoma ya pili inaitwa Ex Boyfriend, ngoma ya tatu inaitwa Vumilia, ngoma ya nne inaitwa Mama la Mama, hii amemshirikisha mtu mzima Mr Blue Blizzy, Babylon. Ngoma ya tano inaitwa Tiamo, bonge moja la ngoma. Ameanza na hii I Love You, video yake amedondosha leo hii Novemba 12 mwaka 2019, lakini audio aliiachia ilikuwa ni Novemba 10 mwaka 2019. Kiukweli nisiwe mnafiki, mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana mapenzi, anayapenda sana mapenzi. Japo sina mpenzi up to now, huwezi amini, lakini nayapenda sana mapenzi. Yani napenda sana kuona watu wakiwa in love, wanapendana. Napenda sana kuona watu wakiwa wanahusiana, japo kuna baadhi ya watu hawataki kabisa kuhusiana. Ndugu yangu, kwa nini upo single? Hem, ngoja nikuulize kwanza, kwa nini upo single? Na tuongee ukweli. Hivi watu ambao wako single waga wanaishijeshije? Yani mtu ukiwa single waga unaishijeshije? Mimi niko single, naelewa namna ambavyo naishi. Nikuulize wewe hapo, kama uko single, hutaki kuhusiana, kila siku unasema tu couple za wenzako, best couple, best couple. Wewe hutaki kuhusiana, utahusiana lini? Kwanza unaishijeshije? Ebane, hebu husiana bana na wewe siku moja na mimi Middle Simba nisimame hapa kwenye mic, I mean behind the mic, then niseme couple yako ni bora sana na mtu wako. Sio kila siku tu tunasema couple ya Tanasha sijui na Diamond Platnumz ni bora, sijui couple ya Beyonce na Jay-Z ni bora, sijui couple ya nani na nani ni bora. Siku moja nataka nisimame hapa niseme couple yako na mtu wako uliye naye ni bora. Japo kuna watu najua wengi sana mko kwenye mahusiano, lakini kuna watu huwa hawataki kuweka wazi kwamba wako kwenye mahusiano. Watu wao mara nyingi nishafanya research nikagundua kwamba waga wanaficha ficha cause hawajiamini na wapenzi wao, huenda wanataka wapenzi wengine. Jamani, jiamini na mpenzi wako huyo uliye naye, huyo ndio life partner wako, huyo ndo partner wako wa maisha. E bana, ngoma I Love You as I told you before nimeipenda sana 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 tena sana. Nilikuwa naisikiliza machozi yakataka kunitoka kabisa, nikawa najiuliza jamani, kwa nini sina mpenzi? Umo ndani Rayvanny na Vanny Boy anaanza kwa kukuambia ilikuwa safari ndefu yenye mateso, machozi, mizigo, vikwazo, ila yote umenitua mama la mama. Naomba penzi letu lisife kesho, ukanipa pesha na mawazo. Chonde chonde mama utaniua, na vile hujui kununa, fundi wa kudeka, hata sijakutekenya eti unacheka. Yani sijakutekenya halafu unacheka. Oh, tambua ushaniteka hata bila chakula na nenepa my love. Rayvanny anakuambia eti mtoto ana sura ya mama, umbo huko nyuma ni lawama. Na mguu anayabia, yani miguu yake ni abia. Ana sura ya mama halafu huko nyuma umbo lake ni lawama. Akitembea lazima watu mashingo ya pinde. Anakuambia nipakulie chakula mama, sikomi, asubuhi mchana mpaka jioni. Michezo naijua mama, we ni msomi, kwenye kitovu kifua na sikioni. Hey, Rayvanny. Ebane, kama ni moja kati ya watu ambao tayari umekwisha pata nafasi ya kuisikiliza hiyo ngoma, nadhani utakuwa unafahamu balala hiyo ngoma na umo ndani ya video namaanisha Rayvanny anafunga ndoa na huyo video vixen, ni mtoto mmoja mzuri sana. Jamani, unajua duniani kuna watoto wazuri. Mimi mpaka huaga nakaa najiuliza watoto hivi waliumbwaga muda gani? Au watoto jamani wanapagaga nini mpaka wanakuwa wazuri kiasi hiki? Sawa, makeup ipo, na mtu akipaka makeup anapendeza, lakini kuna watu wengine makeup sio kwamba eti wote wanapendeza. Kuna watu wengine kidogo haiwakai vizuri, lakini kuna watoto ukiwaangalia kwa kweli, wewe mwenyewe lazima utikise kichwa. Kama wewe hapo mdada ambaye Unanisikiliza muda huu, we ni mkali, we ni mzuri, sema hakunaga msichana mbaya. So mondani Rayvanny na Vanny Boy, nimependa video scene zote, ila scene ambayo nimependa zaidi as I told you ni ile scene ambayo Rayvanny alikuwa anafunga ndoa na huyo mdada, alikuwa anafunga ndoa na huyo mdada. Rayvanny akiwa amevalia suti yake safi kabisa maridhawa, suti yake nyeupe, sio ameitoa wapi. Then huyo dada akiwa amevalia shera lake zuri kabisa. Jamani da, hivi hujawahi kujiuliza lini utaoa au wewe ushaolewa tayari? Ushaoa na kuolewa? Jamani, wale ambao wameoa na kuolewa nadhani mtakuwa mnafahamu utamu wa ndoa ulivyo. Sisi ambao hatujaoa wala wadada ambao bado hawajaolewa, mnaweza mkatamani ndoa baada ya kuona hii video ya Rayvanny wa Vanny Boy anayezungumzia I love you. Nimependa kwa kweli na nilikuwa natamani sana kuona iwe real basi Rayvanny amuoe, sio huyo dada jamani, msije mkanigombanisha na Faima bure akaanza kunichukia kwa Middle Simba umeipenda hiyo couple ya Rayvanny na huyo Video Vixen. Hapana, nilikuwa namaanisha Rayvanny aje aoe jamani. Napenda sana kuona masta wetu hapa East Africa wakifunga ndoa. Mimi naombea hawa ambao hawajafunga ndoa basi waoane. Tuizungumzie video kwa ujumla. Tuizungumzie video kwa ujumla. Nimependa sana kuanzia ile scene ya kwanza, location ya kwanza kabisa pale Rayvanny akiwa na huyo baby mama wake ambaye anamwambia I love you baharini, then akawa anapiga piga, Rayvanny akiwa anamwimbia kwa kupiga live kile kinanda, sio? Alafu mtoto wa kike akawa anamsikiliza kwa makini kabisa. Kile kinanda kilikuwa white in color, then Rayvanny pia alikuwa amevalia nguo nyeupe. Video ni tamu kwa kweli, eh? As you see, dada yuko kiromantic kweli kweli. As you can see Rayvanny anadeka. Hemu angalie vizuri huyo mtoto, mwangalie vizuri huyo mtoto, utajua balaa lake liko wapi. Then scene ya pili nimependa sana Rayvanny akiwa harusini pamoja na huyo mdada wakifunga ndoa, alafu Rayvanny akiwa anamwimbia mwimbia pale wimbo wa I love you. Hiyo ni scene ya pili nimependa sana. Scene ya tatu ilikuwa ni ipi? Scene ya tatu ilikuwa ni walikuwa room baada ya kufunga ndoa, sasa wakaenda room, Rayvanny akiwa amevalia hizo red, pamoja na huyo mdada pia akiwa amevaa red, akimwimbia, akiendelea kumwimbia I love you, na wote wako kiromantic sana. In short, video nzima nimeipenda kuanzia location, dressing codes, na kila kitu nimekipenda. Hongera sana Iris Mzava kwa kuweza kufanya kazi nzuri kama hii. Leo sitasoma comments za mashabiki namna gani wao wamepokea hiyo ngoma. Ngoja nisome za wawili tu, narudia tena za wawili tu kwa sababu nikisoma zote hapa tutakesha. Tuanze na huyu anaitwa Modo Jen, anasema you never disappoint, love you Vanny Boy. Huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Karim, anasema from Somaliland, I don't know Swahili but still I like this music. Huyu anaitwa Mohamed anasema who's here with me listening now. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Dream King anasema people are watching and commenting like crazy. Nani mwingine anaitwa Kabi anasema if you're proud to be the African please nyosha mikono juu. E bane, comment zote wanasifia hiyo ngoma. So ngoma ni kali, na wewe pia kama hujapata nafasi ya kuisikiliza na kutazama hicho kideo, unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ya Rayvanny Vanny Boy ukapate kusikiliza hiyo ngoma. Ngoma ni ngoma na nusu. Ningeruhusiwa kukuwekea hapa basi mimi ningekuwekea ili na wewe uburudike, ila kitu ambacho niona kifanya hapa ni video analysis. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
A ray of sunshine. Now we are.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it Tonight, feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.